Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa tunaendelea na msururu wa makala ya dhiki ya ukame. Agnes Penda ametuandalia taarifa ya masaibu ya jamaa mmoja katika kaunti ya Garissa ambaye kwa mwezi mmoja sasa hajulikani aliko baada ya kuwapeleka ng'ombe wake malishoni. Haya yanajiri huku waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri akisema kuwa hakuna Mkenya amefariki kutokana na makali ya njaa. Katika taarifa ifuatayo, Agnes Penda anatueleza masaibu ya jamaa huyo katika kaunti ya Garissa.
So dry.
Siku yetu ya pili katika vichaka vya kaunti ya Garissa ndipo tunapatana na wenyeji hawa.
But the other people there, ni kama kuna watu wengine pale mbele.
Where?
Ama hao pia, lakini
Hawakuwa na mifugo kama wengine tunaopishana nao njiani.
kama unapumzika.
Dorcas, huyu anaitwa
Habari.
Salamu sana.
Oh, habari.
Habari za naona huku kwenu tumechoka na jua.
Safi sana. Yeah.
Mimi naitwa
Okay, sawa.
Hatujazoea.
Dorcas, huyu anaitwa Agnes. Tunafanya kazi na KTN. Tunakuja tu kuangalia mambo ya ukame, vile hali imekuwa hapa. Hapa ni Ijara.
Eh.
Ijara. Yataka leo hali imekuwa aje, alafu pia familia pia zimeathirika aje. Sasa vile unatueleza umepoteza ndugu yenu.
Mimi nimepoteza ndugu yangu inaitwa Abdi Muhdin Abdi na yeye inaitwa Ahmed Muhdin Abdi.
Aha. Okay.
Up to now yeye alikuwa amerudi kutoka Gombe na alikuwa amepotea. Up to now hajapatikana.
Hawajamuona ndugu yao kwa mwezi mzima sasa. Ahmed Muhiyadin aliingia msituni humu kuwatafuta ng'ombe wake 20 waliokuwa wamepotea njiani wakati wa kuwatafutia lishe.
Alikuwa amepotea ndugu yangu, alikuwa anachunga ng'ombe, ama ng'ombe ndio amepotea, ameniambia wacha nitafute ng'ombe. Ndio aliporudi, hiyo ndio mwisho yake kuona. Up to now nyayo yake inaonekana kwa huko, lakini hakuna mtu na kifo ambaye tumeona up to now. Labda amepata kizunguzungu kidogo ndio amepoteza sasa kwa akili nadhani.
Ambaye ametuambia kwamba kuna ndugu yao ambaye alipotea hapa. Itakuwa vizuri pengine nasi tumuone kama tunaweza kumsaidia ama unaonaje?
I think we'll follow him and see how it is. Getting to as far as we can. And just looking at the search, how getting their brother.
Unafikiri mnaweza kwenda kiasi muda upi njiani kwenda kumtafuta?
Iko hatujaangalia next to Degega, next to Burra, njia ya Burra.
Degega. Degega ni mbali kiasi gani kutoka hapa?
Kutoka hapa to Degega, it is bit almost 68 kilometer.
68 kilometers.
Yeah.
Safari yetu kuandamana nao nayo ilikuwa ndefu na haikuwa rahisi.
Sasa mkiangalia
Kwa kuzongwa na kiu kikali na jua la kuchoma utosini, safari yetu haikufika mbali. Si rahisi kustahimili makali ya jua hilo bila maji ya kuteremsha kooni.
Sawa sawa. Tuwatakie kila la heri.
Eh, sawa. Sawa. Sawa, mtaenda sio?
Tunaomba apatikane.
Sawa. Sisi tunaenda kwa msituni.
Haya, tunawaombea kila la heri mumpate.
Lakini sisi tuna hang bila maji na tunaenda hiyo kidogo mtungi tu because mwenzetu ako kwa msituni.
Ah, poleni.
Okay, sawa.
Sisi ni vile hatujazoea pia.
Okay, sawa. Asanteni.
Sawa.
Sasa sisi tunaenda hii mtungi kidogo tu, hatuna maji.
Sawa.
Mungu atusaidie.
Haya, sawa, asante.
Sawa.
Do you feel the heat? And someone is going for how many kilometers?
But especially that guy, and they don't have enough water
Nakwambia kuna jua kali lakini and that jerrycan is supposed to
to last 5 people. I hope we get.
Haya, maisha.
Majonzi yameikumba familia yake, njia zote za kumtafuta zimegonga mwamba na hata mawasiliano kwa simu yake hayapo tena. Ng'ombe aliokuwa akiwatafuta wamesharudi nyumbani, lakini hamna ishara yoyote Ahmed. Hofu imeanza kuonekana nyusoni pao, wakishuku kuenda uhai wa mpendwa wao umekatizwa kutokana na njaa na ukosefu wa maji.
Tuko na shida kubwa kwa sababu tumekosa kiongozi wa hii nyumba. Alikuwa ameenda kuangalia ng'ombe, lakini mara hii ukame umezidi na maji yamekosa.
Uhaba wa maji umesababisha mahangaiko kwa jamii hii ya wafugaji wanaotembea mwendo mrefu msituni na mifugo wao ambao pia wanakufia njiani.
Abdul Muhammad amekuwa msituni kwa siku tatu. Abdul Muhammad amekuwa msituni kwa siku tatu. Hajui anakokwenda kulala, ikizingatiwa ipo hatari ya wanyamapori kama fisi na simba. Lakini si hoja, anatafuta pale atakapopata maji kwa mifugo wake, angalau kilomita 50 za kutembea hadi afike mto Tana.
Kuna ng'ombe 400, sasa imebaki 250, wengi imekufa, bado shida inaendelea.
Jamii ya hapa Ijara ni ya wafugaji waliotegemea mvua, lakini sasa hali si hali. Kuhama kumekuwa ada yao, kwani hata vidimbwi vyote vitatu hapa havijawatosheleza.
Hiki ndicho kidimbwi cha pekee kilicho na maji kwa sasa, na kuna utaratibu ambao watu wanafika hapa na mifugo wao ili kuweza kuwapatia maji ya kunywa. Mmoja anakuja na wake wanakunywa, alafu wanapoenda basi mwingine pia analeta mifugo wake.
Jamii inataka misaada iwafikie kwa upesi, hasa baada ya Kenya kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa. Lakini kabla ya hatua hiyo, tayari familia ya Ahmed imeshaathirika na ukame. Agnes Penda, KTN Leo, katika kaunti ya Garissa.